Mashine mume wangu, mbona shangazi ananichukia kiasi hiki? Hmm? Kama kuna jambo lolote mimi nilomkosea, ni bora aseme kuliko kuniwekea kinyongo ambacho mimi sikijui.
Hapana, shangazi anachotaka ifungwe mimba kabla hajafika miezi 2, na swala lolote atakalisimamia yeye ili liwe vizuri, na yote anafanya kwa ajili ya upendo, ila wewe unavyotaka tu ifungwe baada ya miezi 2, na hapo hapo unapokosana na shangazi kabisa.
Ndiyo, kwa sababu muda bado na mimba yenyewe hata bado haijaweza kuonekana machoni mwa watu.
Mashine.
House of Pain. House of Pain. House of Pain.
Sina hata mtoto, ungemuona humu ndani siku zote. Hamna mtoto. Ah, ya kuhusu hayo. Hebu nisikize kwanza. Taka zote kule umezitoa? Taka zote umehakikisha umezitoa ndo hizi? Yaani hizi ndo taka zote ambazo umezitoa kule ndo hizi zote? Hebu nitizame usoni nikiongea niangalie mimi na tutizamane. Haya, nisikize nachokiongea. Taka hizi kule zote umezitoa ndo hizi? Ehe. Ah, hapo sawa. Maanake siku uliacha matakataka mengi tu kule. Haya, sawa. Hamna chakula leo. Jana usiku tulisonga ugali, chakula hamna. Jamani Chandimu, kama umenisomesha ule mchanganyiko, usiku jana tulisonga ugali, hamna polo wala pala, chakula hamna. Na sasa hivi nitakuwa nakunyima, sinaambia mimi na roho mbaya. Kaka mzuri maskini. Ah, haya kuhusu hayo. Uzuri umeusikia. Unasemaje Chandimu?
Siri ya maumivu iliyojificha ndani ya mapenzi, sio vitindi tu, hadi chuki za ushenzi ndani ya House of Pain.
Karibu shangazi.
Mashine, ina maana kuita kote kule hata kuhisi kwamba hii sauti ni ya nani?
Ah, hapana shangazi, niko naongea na mke wangu, ila samahani kwa kukuchelewesha.
Hilo mimi halinihusu.
Shikamoo shangazi.
Toka, nataka niongee na Mashine.
Sio vitindi tu, hadi chuki za ushenzi ndani ya House of Pain. House of Pain. House of Pain. House of Pain. House of Pain.
Kwani kinachoendelea nini? Mbona kama nazungukwa na mume wangu? Kitu gani cha siri hadi mimi nitengwe? Lakini cha kificho kina mwisho. Ngoja niwe mvumilivu katika hili.
Dada, ulisema nichemshe mayai matatu au manne?
Chemsha matatu tu yanatosha.
Haya.
Hiyo ndio uiache tu hapo hapo.
Siri ya maumivu iliyojificha ndani ya mapenzi, sio vitimbwi tu, hadi chuki za ushenzi ndani ya House of Pain.
Zainabu. Sasa kwa nini kikidude kiwekwa hapa? Na huyu Zainabu ni nani?
Kinachoshindikana ni nini na muda unazidi kwenda?
Nimetumia njia nyingi sana kumuelewesha, lakini bado hanielewi.
Hilo sio neno la kuliongea kwangu. Ikiwa yule ni mke wako, ina maana hata maamuzi yako yeye ndo anayepanga?
Hapana, haiko hivyo. Ila naomba nipe muda na mrejesho utakuwa mzuri.
Hilo ndio jibu ninalolitaka. Tekeleza hilo. Sitaki nikute maneno matupu, umenielewa?
Sawa. Nitajitahidi kutekeleza hilo.
Tekeleza. Na kama itashindikana, kuna maamuzi ya upande wa pili ninayo.
Sio vitimbi tu, hadi chuki za ushenzi ndani ya House of Pain. House of Pain. House of Pain. House of Pain.
Halo?
Niambie Bora, uko wapi?
Niko nyumbani shangazi. Lakini kuna kitu nimekiona kama hakipo sawa.
Kitu gani hicho?
Nimekuta karatasi katikati ya mlango. Imeviringwa na uzi mwekundu. Nimefungua hii karatasi. Ndani imeandikwa maandishi mekundu, jina Zainabu.
Zainabu?
Ndiyo. Kwani unamfahamu?
Hapana. Hapana, simfahamu.
Kuna swali naomba nikuulize mume wangu.
Uliza, usijali.
Hivi kwa nini kila anapokuja shangazi humu ndani huwa mnaniambia nitoke nje? Kama sina umuhimu, kuna faida gani ya mimi kukaa humu ndani? Eh? Au kama mnaona mimi sina thamani, nirudishe kwetu kunitoa polini.
Mbona unafika mbali namna hiyo? Mara nyingi shangazi amekuwa akija tunaongea masuala ya mirathi tu. Mambo yake mengine binafsi.
Ndio kila siku sipaswi kusikiliza hayo maongezi.
Mengine ni yale yale mke wangu. Nitakuwa nayarudia. Lakini leo nimemisi sana mchicha wa nazi. Naomba nifikie leo.
Sawa, ila ya kwangu naomba uyafanyie kazi.
Usijali, nitafanyia kazi. Bye.
Hela jamani.
Ah, ana siku nyingine natoa hela yako na wewe kila siku mimi tu.
Sasa unaagizaje mchicha kwa hujaacha?
Sawa. Haya, baadaye. Haya, mchana mwema.
Dada, naomba hela basi nikapate vitu sokoni. Usijali, leo naenda mwenyewe, pumzika, nifanye mazoezi kidogo.
Sio vitimbi tu, hadi chuki za ushenzi ndani ya House of Pain. House of Pain. House of Pain.
Vipi, mbona unanitisha?
Siri ya maumivu.
Shangazi, kwani huyo Zainabu ni nani?
Nikipata muda nitakwambia.
Kwani jambo lenyewe ni kubwa kiasi hicho kwamba ushinde kuniambia?
Usiwe na haraka. Nimekwambia nikipata nafasi nitakuhadithia.
House of Pain. House of Pain. House of
Kwa hiyo eneo lenyewe ni hili hapa ambalo sema mzee kwamba tunahitaji kuchimba kisima, si ndio?
Ndiyo. Hata hivyo amesema kabla hajarudi kutoka kwenye safari yake muwe mmeshamaliza kuchimba.
Sawa. Itabidi nilete vijana wangu wafanye ukaguzi wa eneo hili, sawa? Na waje na ground water detector kwa ajili ya kupima ili waanze kazi.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu, ila hamtotumia muda mrefu.
Ah, hapana. Haiwezi kuchukua muda mrefu. Tutajitahidi sana tuende kwa wakati, tumalize kabla mzee hajarudi.
Sawa.
Halo?
Halo, wewe ndio mume wa Posa?
Ya, ndo mimi.
Mkeo amedondoka mtaa Bahati hapa. Kwa hiyo fanya haraka uje.
Siri ya maumivu iliyojificha ndani ya mapenzi, sio vitimbwi tu, hadi chuki za ushenzi ndani ya House of Pain. Najuta kuingia kwenye ndoa yenye uso wa furaha ikiwa imegubikwa na machozi ya simanzi. Nafsi nauma kama ningelijua mapema yasingenifika. Mlango sio
Mipango yenyewe kila nikipanga wala haipangiki rafiki yangu. Alafu huwezi kuamini. Huu mwezi wa tatu sasa. Kaka kila nikimkumbushia juu ya ile biashara ambayo tuliongea, yaani ananizungusha tu. Mara anaingilia huku, mara anatokea huku. Cha ajabu tuliongea na tukakubaliana vizuri tu.
Hilo jambo halitowezekana. Alikupa tu moyo. Ikiwa mke wake ni mama ya nyumbani na hana biashara yoyote, hatakukumbuka yeye.
Meda, hapa kuna tatizo na tatizo lipo kwa mke wake. Yaani yule mke wake anahisi kama vile labda mimi kakaangu akinifungulia biashara, labda kuna kitu nitakuwa nimeongeza sana kwenye maisha yangu, labda nitapata wadhifa fulani au nitazidi kunenepa zaidi ya hivi nilivyo.
Basi kama umelijua hilo, kuwa mpole mpaka atakapoamua.
Sio kwangu BFF. Tena na mpango kabambe.
Ehe, niambie, maana ushue mipango.
Hapo sasa umenifurahisha. Naomba utulie kama moja. Nataka uanzishe mahusiano na kakaangu. Ya, tena yenye faida.
Ni kitu gani kinachotia uzito kwenye hili jambo? Na muda unazidi kwenda. Na ile karatasi ni nani ameileta? Bila shaka kuna vitu vinafanyika hapa. Na nikimwambia bora ukweli ataweza kuficha siri.
Vipi dada, upo sawa kweli?
Ndiyo, nashukuru sana.
We vipi? Una akili kweli wewe? Hebu toka hapa. Toka hapa. Toka.
We, simama ondoke hapo. Hebu tutoe takataka zako hapa.
Pole sana madam.
Asante.
Lakini vipi unavyojiona? Tukikuacha peke yako unaweza ukafika nyumbani?
Bila shaka nitafika.
Posa, una uhakika kama ndoa yako iko salama?
Wewe ni nani na umejua jina langu?
Haina haja wewe kujua hilo. Ila unachotakiwa kujua, hazina ulionayo kwenye mkono Hakikisha haitoki hata mara moja.
House of Pain. House of Pain. House of Pain. House of Pain. House of Pain.